Naitwa Ruth. Katika siku ya Friday nilikuwa na msukosuko sana, nilikuwa na stress mingi mpaka nikasema nijiue, lakini nikakumbuka Mungu kama atasema nikufe, hakuna siku nitakufa. Kwa hakika nilikuja mpaka hapa kanisa, nikaambia mama kanisa Alhamisi, Ijumaa jioni, maombi ya jioni tukaomba. Niliporudi nilikuwa nimefungiwa kazi yangu, nilikuwa nimefungiwa nyumba na niko na watoto. Lakini nilipoomba hapa kanisa jioni, nilienda kazi yangu nikafunguliwa, nikapata customer na nyumba yangu nilikuwa nimefungiwa, nikafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane hewani. Wapendwa, mimi ninaposimama hapa na ushuhuda ambaye niko nayo. Hii wiki ambayo imeanza on Monday, nilikuwa nikienda kazi, mkubwa yangu hata hataki kuniona. Lakini venye nilikuja Friday, kwanza on Thursday, nikampigia chai nikapeleka ofisi. Wakati nimefika ofisi, kwanza anisalamia tu vizuri, Imelda, habari ya asubuhi? Nikasema mzuri boss. Niambia chai imeiva. Nikamwambia mwenye huwa ananipea pesa hajanipea, bado hatujaonana. Akaniambia tangu asubuhi hujamuona, ni yeye ndiye alifungua kampuni. Nikamwambia boss, siwezi kudanganya, nakwambia ukweli sijamuona. Anaweza fungua na atoke. Mpendwa, nilinyamaza nikafikiria nitafanya nini. Nikaenda duka ambayo wanachukua, nikakopa maziwa, nikapika chai, nikampelekea. Aliniambia toka hapa na hiyo chai yako, sitaki kuiona mbele yako. Nililia nikasema, Mungu, sijui ni lipi limetokea katika maisha yangu, lakini yote nakuachia wewe. Sababu juzi ilikuwa mguu imetekuka katika hii kampuni, siwezi jua ni nini kinanifuata, lakini yote ni Mungu anajua. Saa hii ndio hii naleta chai wanaikataa. Nikaenda nikaambia boss, mahali huwa nanunua mandazi imeisha, fanya aje niendee fulani? Akaniambia nimekwambia sitaki vitu zako, toka mahali penye niko, fanya shughuli zako. Pendwa, nilikaa nikasema sasa nitafanya nini? Hii ni nguvu za giza na zitashindwa kwa jina la Yesu. Nikakaa nikaenda kwa ofisi yangu jikoni nikaomba, nikamwambia Mungu, kama kuna mwanadamu ama nguvu za giza zinanifuata ili nikaweze kuacha hii kazi, nitashindwa katika jina la Yesu. Nilikuja hapo on Friday kesha, tukaombewa na mhubiri. Jana nimeenda kazini, nimekuwa na furaha iliyo tele kazini. Hata wakubwa wangu walikuwa wakiniona wananifurahia. Sisi nilikuwa class K. Hata alikuwa nilikuwa mlango wa lodi, ananiambia usifanye kazi nyingine, keti kwa hii kiti ukaangalia haya maji mpaka venye utafunga kazi. Kazi yako leo ni hii, kalia hapa. Na nashukuru Mungu. Wapendwa, unapokuja mahali hapa, jua kuna uponyaji, jua kuna ushindi wa Yesu. Na Mungu wa amani akaweze kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba tusalimiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Jen Mudenyo. Nilikuwa nikikuja hapa nikafika mahali ni kama shetani akanichukua. Nikafika mahali nikasikia roho tu haiko sawa, nikawacha. Lakini nimefika mahali nikasema hapana. Ukiona mahali unaenda na mwovu shetani anajaribu kukuzuia, jua kwamba kuna mazuri unaenda kupata, na shetani hataki upokee mazuri. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita wakati mchungaji alikuwa akiomba, nilikuwa pale nyuma na nilikuwa na shida ya pneumonia. Nimesumbuliwa na pneumonia sana hapa Garissa. Natibiwa huu mwezi, next month nakaa mzima, next month nimerudi nimeenda hospitali. Kwa hivyo Jumapili asubuhi hata nilimeza dawa nikikuja hapa. Nilipokuja hapa mchungaji akaanza kuomba, akasema tapika hiyo kitu iko kwa tumbo yako, tapika hiyo ugonjwa. Nilijipata nikitapika. Bwana asifiwe. Na nilisikia uchungu sana kwa moyo, ni kama nikasikia kifua ikiniuma sana, na Nikatapika. Nilipotapika, hakika sijawahi simama hapa nikitoa ushuhuda. Leo ni siku yangu ya kwanza. Nimeona Mungu akitenda. Bwana asifiwe. Tangu Jumapili sijameza dawa. Ziko kwa nyumba. Na nyinyi pia mzidi kuniombea. Natafuta kazi. Nimeenda interview mbili nimefanya, lakini hakuna majibu. Lakini niko na imani ya kwamba kupitia haya maombi Mungu anaenda kunifungua na anaenda kupata kazi. Bwana wabariki.